Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa na utukufu. Leo ni siku ya Ijumaa, siku ambayo tunafunga juma la Morning Glory. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Na naomba siku ya leo tutazungumza kitu kidogo sana, lakini tutamsifu Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome neno la kututanguliza katika kumwabudu na kumsifu Mungu. Ukisoma praise, msogee hapa, baki hapa. Biblia inasema katika mlango Zaburi ya 96 mstari wa 7, nikianzia pale, Biblia inasema, mpeni Bwana enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu, mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Leteni sadaka mkaziingie nyua zake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Tetemekeni mbele zake nchi yote. Semeni katika mataifa, Bwana ametamalaki. Naam, ulimwengu umethibitika, usitikisike. Bwana Yesu asifiwe. Hebu keti kidogo. Praise God. Wakati mwingine tumeuliza na tunapaswa kujiuliza swali. Mtume Petro aliwahi kuuliza akasema, tunakufuata wewe Yesu, tumeacha watoto, tumewacha wake, tumeacha kazi zetu, tumeacha kila kitu, ni nini tutapata? Bwana Yesu asifiwe. Hili swali ni swali la wanadamu wengi sana, wanajiuliza zaidi, wanapata faida gani wanapomtumikia Mungu, wanapata faida gani? Na pengine sio wewe unaojiuliza, lakini watu wanakuuliza unapokwenda kanisani kila Jumapili na kila siku asubuhi, unapokwenda kanisani kila wakati kwenye ibada mbalimbali, unapokwenda kanisani kwenye ibada za katikati za wiki, mbona ibada zimekuwa nyingi? Mbona unaenda kanisani kila wakati, unapata faida gani? Hilo swali lipo. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wanajiuliza na wanaulizwa, tangu ulipoanza kusali mpaka umri huu wote ulionao, umepata faida gani? Na wengi wao wanapokuja kanisani wanakuja kwa lengo la kupata faida, na mara nyingi wanasubiri ili waje wapate faida. Hebu leo tugeuze mtazamo, tujiulize, badala ya kusema tutapata faida gani, tujiulize tunampa faida gani Mungu. Bwana asifiwe. Hata Mungu anahitaji kupata faida kutoka kwetu, sio sisi tu Si swala la kujiuliza nitapata faida gani, ni swala la kujiuliza nampa Mungu faida gani. Ni muhimu pia kubadilisha mtazamo wakati fulani. Inawezekana tunakuja kanisani mara nyingi tumebeba maombi, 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 wakati wote ni madai, ni madai mbele za Mungu. Tunamdai Mungu, tunamlilia machozi, tunalia machozi, Mungu tusaidie, Mungu tusaidie, Mungu niokoe, Mungu nisaidie na hili, Mungu nijibu, Mungu nijibu. Lakini wakati mwingine tunahitaji kubadilisha mtazamo. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme sasa tunahitaji kumpa Mungu faida, tunahitaji kumpa Mungu kile anachokihitaji kutoka kwetu. Jambo kubwa tunaliona hapa, Mungu anahitaji sifa. Biblia inasema mpeni Bwana utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu atukuzwe duniani, anahitaji sisi tumpe nini? Utukufu. Anahitaji sisi tufanye nini? Tumwabudu. Ndio lengo la kutufanya sisi tuwe watoto wake duniani. Kama ni swala la kupewa vitu, Mungu anatoa vingi kuliko jitihada zetu. Mungu anatoa vingi kuliko maombi yetu. Mungu anatupa vingi kuliko tuombavyo. Mungu anatupa vingi kuliko jitihada zetu. Mungu anatupa vingi sana, na hatupi sisi tu, anawapa hata wale wasiomwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la pekee ambalo Mungu analihitaji kwetu ni ili kumwabudu, kumsifu, kumtukuza, kumpa sifa, kumpa utukufu Mungu. Hebu leo siku ya Ijumaa, maombi yetu yote na kila kitu kiingie katika kumtukuza nani? Mungu. Bwana asifiwe. Saa ipo nayo inakuja ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mahali pengine anasemaje katika kitabu cha Marko 6:7? Anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo yao tu, bali mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure. Kuna kitu anakihitaji Mungu kutoka kwako. Kuna kitu ambacho Mungu anatamani kukipata kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kumwabudu katika roho na kweli, kumwabudu katika uzuri wa utakatifu. Hebu simama tumwabudu Mungu. Mwishoni pale tutakuwa na maombi ya shukrani. Siku zingine tubaki na maombi ya kumshukuru Mungu tu. Shukuru, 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 maliza. Sio lazima kila siku tuombe Mungu, tunaomba hili, tunaomba hili,
Utukufu na heshima na heshima Bwana, twakupa utukufu Bwana, ee Bwana, wewe ni wastahili, wewe ni Mungu wastahili sifa, wewe ni Mungu wastahili Bwana, wastahili sifa, wewe ni Mungu,
Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 10 mstari wa 27, kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni faida, usitegemee kupata faida zaidi ya hiyo. Kuishi ni faida, kuishi ni faida, kuongezewa miaka ya kuishi ni faida. Biblia inasema vizuri, kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itakatizwa, itapunguzwa. Mche Bwana, jiepushe na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Hebu tuendelee kumwabudu Mungu. Naomba tuimbe wimbo ambao unasema mataifa yote, mataifa yote, mataifa yote watakusanyika mbele
Mataifa yote yatakusanyika mbele
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mwaka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Narudia 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa. Mnakaribishwa.